Paula Kajala amejitoa urafiki kwa Harmonize kwenye page ya Instagram, amemunfollow Harmonize. Watu wakasema kuna nini ambacho kipo hapa katikati ambacho mashabiki wengi hawaelewi, kinataka kutambua kuna kitu gani, mbona Paula amemunfollow Harmonize?
Hiyo ndio michezo yetu sisi. Sio Harmonize tu. Hata Kajala nayo sioni siku akafanya hivyo.
Yeah?
Tunachotaka sisi muda wote mjini tuzungumziwe tu. Kwa hiyo usipofoke kichwa chochote, usiharibike kitu chochote. Wewe ni mipango tu ya management. Tunajua nini tunachokifanya. Kikubwa Instagram ichangamke.
Wanakwambia au yale mambo ya washa taa yamejirudia tena, ndio maana binti kaona sasa inakuwaje bwana, mtu uko na bi mkubwa vipi, na wakaamua kujichomoa, akaona Harmonize anataka tena ajiletelete.
Si watu wa kusini tunadingana, hatuwezi kufanya upumbavu wa kuzushiwa. Si mke wetu Kajala. Paula mtoto wetu. Kama tumemfungulia duka na mambo naye ajione yuko mjini hapa. Mtoto mdogo yule. Na masisadu hapo na vina nini, basi nawe kidogo. Hivyo. Kwa hiyo vitu vingine unavyoniuliza hapa havina ukweli ndani yake.
Havina ukweli, lakini watu wanaona Instagram mitandaoni kama inakuwaje mtu kama unfollow baba yake.
Nimekuambia hiyo ni michezo yetu. Sawa, ukauliza swali mambo ya kuzima taa, maana yake tumeshatoka huko. Ndio maana nimekuambia tunaga maadili. Hata hiyo mara ya kwanza ikuzima taa. Ila mipango tulichezeka hapa na pale kumharibia dogo brand asionekane kwenye mziki, arudi Chitoholi. Lakini mwisho wa siku dogo kasimama, tumebang na hao hao ambao walisema mzima taa so mudi mjengoni. Yeah, ndio ujue kabisa ile jeshi sio. Wewe hivi hivi wewe unafikiri Harmonize ni mtu wa kawaida? Mmeongea hapo waandishi wote na nyinyi mlikuwepo mmoja wa waandishi kumchafua Harmonize. Nyinyi hapo mnanyoje na nyinyi mlikuwepo mmoja kumchafua Harmonize, sijui taa, sijui nini nini. Na nyinyi mkachangia kuharibu hadi mapenzi yake. Sasa wajiulize wamudi mjengoni bana. Wanavimba, huyu ana Kajala 1, huyu ana Kajala 2. Maisha yanaendelea. Na tumefungua duka. Wewe duka linafunguliwa Mlimani City mchezo. Hatujafungua Kariakoo sisi, kila nguo ipo.
Kwani duka lile kamfungulia Harmonize?
Sasa unafikiri Paula ana hela kununua duka ya kufungua duka kubwa kama lile? Unajua kodi bei gani pale?
Nasikia akafungua na babake P-Funk Majani.
Tusimzungumze P-Funk kwenye swala hili. P-Funk hapa usiki.
Nasikia kamfungulia Paula mtoto wake.
P-Funk. Tumwache mzee wa watu apumzike, anavumilia vingi sana. Tuendelee na mambo mengine jomba. Usinitafutie matatizo bana.
Si ndio duka lile nasikia kafunguliwa?
Duka amefungua Harmonize. Jeshi au Rajabu. Nikisema Harmonize namkosea, amefungua Rajabu kumfungulia mwanawe. Abeng.
Kamfungulia kiujanja nasemekana, na ndio maana Paula akakasirika.
Kiujanja vipi? Anaenda wa Dubai, anaenda kuchukua mzigo kwa tiketi za Harmonize. Kila kitu Harmonize. Kigonga tu simu tu kule bana, mpeni mzigo milioni kadhaa huyo chap. Kwa nafika naenda na hela yule, mumuibia kwenye ndege. Anaenda kuchukua mzigo tu anarudi. Hela inatumwa huku kuna baba mwenye Harmonize.
Harmonize alikuwa na mpango wake. Ndio maana akamfungulia duka.
Mpango na yeye bana. Tumeachana tena nani? Tumeachana Biliana. Tumeachana Sala. Wote piskali hizo, afu wote wazungu. Mimi nimchukue yule mwani. Wewe vipi bana? Sisi tunamchukua bi mkubwa. Bi mkubwa ndo habari ya mjini, bi mkubwa ndo upepo wetu, ndo nyota yetu. Usituingize na mandenge yeka hayo.
Siku hizi katikati tutamuona zile mishemishe za gym wawili, Harmonize na Kajala hawazioni, wanaziona Harmonize na gym na Ibra. Watu wanajiuliza, ina maana vipi bana? Baada ya kuwa Paula kumunfollow tu watu hawaoni mtu na mke wake na mwanamke wake, yani Harmonize na Kajala wakiingia wote gym. Kwa sababu inawezekana kuna chokochoko zipo kwa wabongo hao.
Hiyo haina ukweli. Haina ukweli.
Sasa ukweli ni upi sasa? Mbona hawaingii gym wote siku hizi katikati?
Kwa hiyo ukitaka Harmonize kijana kwenda ndio kama speaker vile, yuko naye muda wote ongo. Si ndio? Huyo Jay-Z mwenyewe yuko na Beyonce, lakini sio kila sehemu anaenda. Sababu kila mmoja na maisha yake. Sawa. Kajala na biashara zake, Kajala management, anatakiwa kusafiri nchi tofauti, anataka kusafiri na makampuni tofauti, anatakiwa aende kwenye ofisi za serikali kufuatilia mambo ya TRA, mambo ya nini, mambo ya nini, mambo ya bima, mambo ya nini, mambo ya management, mambo ya kila kitu. Kwa hiyo wewe unataka siku basi Harmonize kiamka asubuhi na Kajala, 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 Kajala. Ule upepo umekuja, sasa hivi tuna upepo mwingine wa kumuua bundi kimya kimya. Mbwa yeye. Unaelewa sijui. Kwa hiyo bado
Kuna siri unaificha hivi meneja Dingani.
Siri gani?
Kama kuna siri ambayo unayo hutaki kuitoa.
Sasa wewe unafiki, unataka niongelee vitu ambavyo havipo. Mimi nakwambia vitu ambavyo vipo. Unataka nikwambie nini sasa? Unataka nikwambie kitu gani?
Wewe unafiki sasa. Unataka nikuongopee? Au? Mimi sijazoea uongo. Naongea vitu ambavyo havipo, ndio maana najiita meneja Dingano. Unapokuja hapa unachukua madini unapita hivi. Full stop. Hasa masuala sijui ya Kajala, sijui masuala ya Paula, sijui masuala ya nini, sijui. Hayo ni mambo ambayo yapo toka tumeanza mapenzi na Kajala. Kwa hiyo sijui mambo ya kuzima taa, sijui mambo ya nini, mambo ya nini, mambo ya nini. Sisi tumeshazoea, tunachokijua sisi bi mkubwa na mtoto wetu anaishi salama na wapo kuna mikono salama, full stop. Vitu kama hivyo, lakini haya mambo mengine mimi sioni kama napaswa kujibu.